Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaendelea na mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho mwalimu alikipa jina Nguzo Saba za Imani Yetu. Kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tumepiga magoti mahali hapa tukiendelea kukusii na kukuomba Kristo utubariki na kutuhurumia sisi wenye dhambi. Lakini mtazamaji anayetufuatilia, endelea kumbariki pia. Patie moyo wa uvumilivu kuendelea kufuatilia masomo haya ambayo tunayatoa. Somo hili la Nguzo Saba za Imani Yetu ni somo ambalo ni nyeti katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ambalo General Conference ilikataa na kuyatupilia mbali masomo haya, lakini tena yamerejeshwa upya na kufundishwa na chaneli hii ya kanisa la saa 11. Yesu, endelea kumbariki mnenaji, lakini pia mwenyekiti na watazamaji na wafuatiliaji wote wa vipindi hivi na vipindi vingine vyote ambavyo channel hii inavitoa. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba ni kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Nafikiri tujitambulishe. Kwa majina naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni mwenyekiti katika kipindi hiki, lakini pia tuna mwalimu hapa. Mwalimu, karibu jitambulishe.
Ni Mwalimu Julius Wambura Mwita ambaye ndiye msimamizi wa kipindi hiki cha Nguzo Saba za Imani Yetu, The Seven Pillars of Our Faith, ambalo ndilo somo lililopelekwa General Conference likakataliwa.
Ndio. Sawa sawa.
Baada ya nguzo saba za imani yetu, hao wana misingi 29 sijui 30, wakati msingi ni mmoja tu.
Ishirini ni mmoja tu na manabii.
Tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, yaani kila ambacho manabii walikiamini na kila ambacho mitume walikiamini ndicho tunachoamini, na Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo msingi ni mmoja, lakini wao wana misingi 30.
Sawa sawa.
Lakini walichopaswa kuzingatia ni nguzo saba za imani yetu, ambazo tuko kwenye nguzo ile ya kwanza inayojumuisha ujumbe wa malaika yule wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu.
Sawa sawa.
Kwa sasa tuko kwa ujumbe wa malaika wa pili baada ya kuwa tumehitimisha ujumbe wa malaika wa kwanza ambao ulikuwa unaita watu kutoka Roman Catholic iliyovamia kanisa la mitume na kuua mitume wote na kusababisha kanisa kuwa wapagani.
Sawa sawa.
Na Martin Luther ndiye aliyekuhusika kuwatoa watu kule Rumi au Roman Catholic na kuwaleta Protestant. Na neno Protestant ni Mungu mwenyewe alisema waitwa Protestant, wana protest, wanapinga mafundisho ya Kiroma.
Wanapinga.
Wao nao ilipofika Oktoba 22, 1844, wakati walipomsubiri Yesu kuja mara ya pili hakuja, walishindwa kusonga mbele na kujua amri 10 za Mungu ikiwemo na Sabato na misalaba ile waliotoka nayo Roma waiache, nao Mungu akawaacha.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ujumbe ukaita Waadventista wa Sabato, ambao miongoni mwa wale wa Protestant lilikatika kundi kati ya 500,000, wakabaki watu 50,000 waliosonga mbele rafiki, wakitafuta kujua ukweli ni upi.
Mm. 50,000. Mm. Mm. Sawa sawa.
Ilipofika mwaka 1850 wakajiita jina, maana sasa si wa Protestant tena, wakajibandika jina lao wenyewe, wakajiita Church of God.
Mm. Mm. Church of God. Sawa sawa.
Sasa baada ya pale ilipoendelea 1863 ndio walisali Sabato ya kwanza, na wenyewe walikuwa nasali kama wa Protestant siku ya Jumapili.
Mm. Mm.
Wakaonyeshwa Sabato kama miongoni mwa amri 10 za Mungu na ambayo haitafunguka, haitatenguka milele.
Mm.
Basi Mungu akawapa jina sasa mwenyewe SDA, Seventh Day Adventist Church, ambalo ni kanisa.
Mm.
Ukisoma kwenye Shuhuda ya Pili ya Kanisa ukurasa wa 284 anasema ni jina ambalo hatukujiita wenyewe, ni jina ambalo tuliitwa na Mungu mwenyewe, hatuwezi kulionea aibu jina hili.
Mm. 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 Amina.
Hao nao wakaendelea rafiki, wakaendelea kuasi, na Mungu akiendelea kuwahurumia, akituma maonyo na makemeo bila kujali.
Mm. Mm. Amina.
Na tumefika 1882, tumekwisha kuona baadhi ya maneno yaliyotumwa mwaka huo, lakini hayakuisha.
Mm.
Hebu tuangalie kwenye Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 340.
Mm.
Kuna kitu kilitumwa tena kwenye kanisa mwaka huo wa 1882 kwa ajili ya kukemea na kulionya kanisa la SDA lilokuwa lina kasi ya kufanana na ulimwengu. Lina 340, Shuhuda ya Kwanza.
Kurasa wa 340. Mm. Shuhuda ya kwanza 340, nitaanzia na paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Petro wa pili sura ya 3 fungu la 14 na 18, maandiko yanasema kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo,
Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa tunategemea na kutarajia mambo haya marejeo ya Kristo, tufanye bidii
fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake.
ili anapokuja tuonekane kuwa watu wa amani, tusiokuwa na mawaa mbele zake. Mawaa ni dhambi, tusiokuwa na hatia au dhambi mbele zake anapokuja.
Naam. Lakini kaeni katika neema
Lakini tudumu kukaa katika neema ya Kristo Yesu
na katika kumjua Bwana wetu
na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo
na Mwokozi, na anasema na Mwokozi Yesu Kristo.
na Mwokozi Yesu Kristo.
Tukufu na yeye sasa na hata milele.
Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Utakaso sio kazi ya muda mfupi.
Utakaso si kazi ya siku moja.
Mm-mm.
Hiyo ni kazi endelevu, ni process. A process never end.
Mm. Mm.
Ni mchakato, na mchakato hauna ukomo.
Hauna mwisho. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatakaswa kila kunapokucha, tunapiga hatua, tunatakaswa, tunatakaswa, tunatakaswa mpaka Kristo atakaporudi.
Mm. Mm. Amina. Anasema hivi, anasema utakaso sio kazi ya muda mfupi, saa au siku.
Utakaso si kazi ya muda mfupi, wala haiwezi kuchukua saa wala siku.
Ni ukuaji endelevu wa neema.
Ni ukuaji endelevu wa neema ya Kristo katika maisha yetu.
Hatujui hata siku moja kwamba pambano letu litakuwa kali kiasi gani.
Hatujui hata siku moja kwamba pambano kuu linapokwenda kuhitimishwa litakuwa kali kiasi gani kwetu sisi tulio watumishi wa Mungu.
Shetani anaishi na anafanya kazi.
Shetani anaishi na anadumu kufanya kazi yake,
Na kila siku tunahitaji kulia kwa bidii kwa Mungu kwa ajili ya msaada na nguvu za kumpinga shetani.
na kila siku tunapaswa kumlilia Mungu kwa ajili ya kutupatia nguvu za kumpinga shetani.
Kadiri shetani anavyotawala tutakuwa na ubinafsi wa kusahihishwa,
Na kadri shetani anavyozidi kudumu duniani humu, tutakuwa na mambo baadhi ya kusahihishwa,
vikwazo vya kushinda,
vikwazo ambavyo tunapaswa kuvishinda, na hakuna kusimama katika njia ya imani.
na hakuna kusimama njiani. Hakuna namna ambayo tunaweza kuja na kusema
Hakuna nafasi au haja ya kuweza kusema
tumefika katika ukamilifu.
tumefika katika ukamilifu. Sasa mimi nashangaa wale warokole wanaosema tumeokoka.
Tumeokoka. Sawa sawa.
Hatuokoki, tunaongoka.
Tunaongoka.
Tukiokoka ni pale tutakapofika mbinguni. Huwezi kuokoka ukaendelea kukaa duniani.
Ni kweli. Amina.
Tutolee mfano kwamba bana Wamasai wamevamia Wakuria kule, ndio tunaopigana nao sana.
Mm. Mm.
Alafu wameua watu wa familia hiyo yote.
Mm.
Lakini mtu mmoja amejificha sehemu ambayo hawakumuona.
Mm. Mm. Mm.
Halafu walivyoondoka anaenda kwa raia kuambia namna mauaji yaliyofanyika.
Mm.
Huyo ndiye ameokoka na yale mauaji.
Naam. Huyu ndiye ameokoka.
Kwa hivyo hatuwezi kujiita duniani tumeokoka mpaka tutakapofika mbinguni. Hapa duniani tunaongoka kutoka upaganini kuwa Wakristo.
Amina. Kuelekea kuwa Kristo.
Tukifika mbinguni tutaokoka.
Amina. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi. Anasema Wafilipi 3 fungu la 12, si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba tumekwisha kufika katika swala la imani au kwamba tumekuwa wakamilifu katika swala la imani.
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo
La, tunazidi kukaza mwendo kama Paulo
ili nipate kushika, anasema kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
ili tupate kushinda lile ambalo tumezikwa pamoja na Kristo Yesu.
Maisha ya Kristo ni mwendo endelevu.
Maisha ya Ukristo ni endelevu, ni mwendo endelevu.
Yesu anakaa kama msafishaji
Na Yesu anakaa kama msafishaji na mtakasaji,
na mtakasaji na watu wake,
na watu wake ndio anaowatakasa.
na picha yake inapoonekana kikamilifu ndani yao,
Na picha ya Yesu itakapoonekana kikamilifu ndani ya watu wake, watu wake ndipo watakapokuwa wakamilifu na watakatifu
wanakuwa wakamilifu na watakatifu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kubadilishwa.
ambao wameandaliwa kwa ajili ya kubadilishwa mwili huu wa kufa kuvikwa ule wa kutokufa.
Kazi kubwa inahitajika kwa Mkristo.
Kazi kubwa inahitajika kwa Mkristo.
Tunahimizwa kujitakasa na uchafu wote wa mwili na roho,
Tunahimizwa tujitakase na uchafu wote wa miili yetu pamoja na roho,
tukikamilisha utakatifu katika kumjua Mungu.
huku tukikamilisha utakatifu katika kumjua Mungu.
Hapa tunaona mahali ilipo kazi kubwa.
Hapa tunaona mahali ambapo kazi kubwa ipo.
Kuna kazi ya kila wakati kwa Mkristo.
Kila Mkristo na kila wakati ana kazi ya kufanya kila wakati.
Kila tawi la katika mzabibu lazima lipate uzima
Kila tawi katika mzabibu sharti liwe hai lipate uzima
na nguvu, anasema na nguvu kutoka kwa mzabibu huo ili kutoa matunda.
na nguvu kutoka katika mzabibu ili lipate kutoa matunda.
Amina.
Amina. Twende Testimony to Ministers ukurasa wa 280 rafiki. Testimony to Ministers au shuhuda kwa watendakazi ukurasa wa 280. Nabii alizidi kutoa maneno haya kwa kanisa la SDA mwaka huo huo 1882.
280.
280.
Mjumbe wa Mungu anasema katika Testimony to Ministers, mjumbe wa Mungu anasema hivi katika ukurasa wa 280. Tasoma, nitaanzia na paragrafu ya kwanza tuone mjumbe wa Mungu anasemaje. Dini safi ya kweli,
Dini iliyo safi na ya kweli,
maisha matakatifu
maisha yaliyo matakatifu vinamfanya mtu kuwa Mkristo kamili.
humfanya mtu awe Mkristo. Kila mwanadamu amenunuliwa kwa thamani
Kila mwanadamu anaishi duniani amenunuliwa kwa thamani, kwa damu ya Kristo Yesu iliyomwagika msalabani.
na kama miliki ya Mungu.
Na kama miliki ya Mungu tunazo haki fulani.
Anazo haki fulani ambazo hakuna mtu awaye yote apaswaye kumnyima.
Hakuna mtu anaweza kumnyima haki hiyo mtu yeyote duniani humu ya wokovu wa mwanadamu.
Bwana hataikubali huduma kutoka kwa wale wafanyao udanganyifu.
Bwana hatakubali huduma kutoka kwa wale wahubiri wanaokuwa wadanganyifu katika kuhubiri kwao.
Manufaa kidogo yapatikanayo kwa njia hii
Manufaa kidogo yanayopatikana kwa njia hii
yatamfedhehesha Mungu pamoja na ile kweli.
yatamfedhehesha Mungu pamoja na ile kweli.
Wale walio na dini ya Biblia watatenda haki,
Wale walio na dini ya Biblia watazidi kutenda haki, watakuwa na upendo, watakuwa na rehema,
upendo, rehema na kutembea kwa unyenyekevu pamoja na Mungu wao.
nao watatembea kwa unyenyekevu pamoja na Mungu wao.
Haya ndiyo maneno yasemwayo na Mungu atendaye haki juu ya jambo hili.
Hayo ndiyo maneno anayeyasema Mungu atendaye haki katika hilo.
Ninasema ningelisisitiza tena ya kwamba
Nabii anasema, angelisisitiza tena ya kwamba
anasema kuishi kwa kumtumaini ya Mungu
kuishi kwa kumtumainia Mungu Kuhimizwa katika kanisa.
kuhimizwe. Wapo wale ambao ingawaje hudhani kuwa wanamtumikia Mungu,
Wapo wale wanaodhani kwamba wanamtumikia Mungu,
kwa haraka wanakuwa wamefungamana na udanganyifu.
lakini kwa haraka wanakuwa wamefungamanishwa pamoja na udanganyifu.
Kwao njia mbaya huonekana nzuri,
Kwao njia iliyo mbaya ndio wanayoona kwamba ni nzuri.
huishi huku wakiendelea kuiharibu kweli ya Mungu.
Wanaishi lakini ni kwa ajili ya kuharibu kweli za Mungu.
Kanuni zisizofaa huingiliana na utendaji wao wa kila siku,
Kanuni zisizofaa zinaingiliana na utaratibu wao wa kila siku na utendaji wao wa kila siku.
na popote waendapo hupanda mbegu za uovu.
Na popote wanapoenda wanapanda mbegu za uovu.
Badala ya kuwaongoza wengine kwa Kristo,
Baada ya kuongoza wanadamu wenzao kwa Kristo,
mvuto wao hupelekea maswali na mashaka.
mvuto wao wenyewe unaleta maswali na mashaka.
Hawatulii katika ile kweli kwa kujiingiza katika nadharia za uongo ziwatengazo na ile kweli.
Hawatulii katika kweli, bali wanaingia katika nadharia ambazo zinawatenga mbali na zile kweli za mbingu.
Husaidia kuunda vifungu vya mashaka na kutokuamini,
Husaidia kuweka vifungu vya mashaka na kutokuamini kwa watu.
kutafuta makosa na kushitaki.
Kazi yao ni kutafuta makosa kwa watu na kushitaki makosa ya watu.
Nazo roho hujikwaa juu yao kwa uharibifu.
Nazo roho za wanadamu hujikwaa kwao na kwa ajili ya uharibifu.
Damu ya watu hawa itakuwa juu ya wale ambao wakati wakijidai kuwa katika huduma ya Mungu huifanya kazi ya adui yake.
Damu za wale wanaokufa au wanaojikwaa kwa watu hawa zitakuja kudaiwa mikononi mwao, maana walijidai wanafanya kazi ya Mungu, kumbe walikuwa wanafanya kazi ya kibinadamu.
Amina.
Ukurasa wa 16 wa TM hiyo hiyo.
Ukurasa wa 16 wa TM.
Testimony to Ministers, ukurasa wa 16. Yaani shuhuda kwa watendakazi, ukurasa wa 16.
Na mjumbe wa Mungu anasema hivi: Shetani ana ushirika mkubwa
Shetani ana ushirika mkubwa
kanisa lake.
na kanisa lake.
Kristo anayaita masinagogi ya Shetani kwa sababu
Kristo anayaita hayo makanisa masinagogi ya shetani kwa sababu
washirika wake ni wana wa uasi,
washirika wa makanisa haya ni wana wa uasi,
washirika wa kanisa la Shetani.
ni washirika wa kanisa la shetani.
Wamekuwa wakifanya kazi bila kuacha
Wamefanya kazi yao bila kukoma au bila kuacha,
ili kuifutilia mbali sheria ya Mungu.
ili kwamba waifutilie sheria ya Mungu mbali, hasa amri ile ya 4.
Naam, naam, naam.
Kama kuna mtu ambaye hana ibada ya siku ya Sabato, ni kanisa la shetani ndio linaitwa hivi.
Na kuchanganya utofauti baina ya wema na uovu.
Wamechanganya utofauti baina ya wema na uovu.
Shetani anafanya kazi kwa uwezo mkuu ndani na kupitia wana wa kuasi.
Shetani anafanya kazi kwa bidii kupitia wana hao wa uasi.
Analeta upotoshaji na uasi kama kweli na imani.
Analeta upotoshaji na anaufanya kama ukweli na imani ya kweli.
Na kwa wakati huu uwezo wake wenye pumzi ya shetani huwafanya mawakala wake walio hai
Na kwa wakati huu tulio nao, uwezo wake unawafanya mawakala wake waeneze uongo wake,
waueneze ule uasi mkuu dhidi ya Mungu ulioanzia mbinguni.
waueneze ule uasi mkuu ambao shetani aliuanzia kule mbinguni.
Amina.
Amina.
Naam.
Tuende kwenye shuhuda ya pili, kurasa wa 265 tutakwenda mpaka 266. Shuhuda kwa Kanisa, volume ya pili, ukurasa wa 265 hadi 266.
Shuhuda volume ya pili.
265 hadi 266.
Sawa.
Nabii aliendelea kutoa makemeo kwa kanisa la SDA huo mwaka 1882.
Sema shuhuda ya ngapi? Shuhuda ya pili.
265 na 266. Peji 2.
Shuhuda ya pili 265 na 266. Niangalie vizuri hapa. 265, mjumbe wa Mungu anasema hivi, nitaanzia paragrafu ya kwanza. Wanaodai kuwa
Wale wanaodai kwamba ni Wakristo,
Wakristo wenye udunia
Wakristo waliochanganya na upagani, yaani udunia,
hawayafahamu mambo ya mbingu,
hawafahamu mambo ya kimbingu,
Anasema hawataletwa katika geti la Yerusalemu mpya kushiriki katika mazoezi ambayo hayakuwafurahisha.
Hawataletwa katika mageti ya kuingilia Yerusalemu ya mbinguni, maana hawana mambo ya kimbingu ambayo yaliwafurahisha.
Hawakufundisha akili zao kufurahia ibada,
Hawakufundisha akili zao kufurahia ibada ya kweli, uchaji wa Mungu,
uchaji wa Mungu na katika kutafakari mambo ya Mungu
na katika kutafakari mambo ya Mungu na mambo ya mbingu.
na mbingu. Je, wanaweza kushiriki vipi katika huduma za mbinguni?
Je, hao wanaweza kushiriki vipi mambo matakatifu ya mbinguni?
Watafurahiaje angahewa lenye mambo ya kiroho
Watafurahiaje kule kwenye anga hewa la kiroho mbinguni, anga lililo safi na takatifu?
safi na takatifu, wakati halikuwa jambo la furaha wakiwa duniani?
Wakati walipokuwa duniani hili jambo halikuwafurahisha?
Anaendelea kusema hivi, angahewa hilo litakuwa usafi wenye, anasema utakuwa usafi wenyewe,
Anga hewa hilo litakuwa ni usafi wenyewe, utakatifu wenyewe.
lakini
Lakini
halijulikani kwao.
hilo halikuwahi kujulikana kwao.
Walipokuwa duniani walikuwa wakitafuta stadi zao za kidunia.
Walipokuwa katika ulimwengu walikuwa na stadi zao za kidunia, wala si za Mungu.
Masema mambo ya kiroho hayatambuliwi
Mambo ya kiroho hayatambuliwi,
kwa sababu yanatazamwa kwa macho yenye mapenzi ya dunia,
maana yametazama katika mapenzi ya mambo ya kidunia
ambayo hayawezi kukadiria thamani na utukufu wa uungu juu ya vitu vya muda na kitambo.
ambayo hayawezi kukadiria mambo ya kitambo na mambo ya muda.
Akili sharti ielimishwe na kuadibishwa kupenda usafi.
Akili lazima ielimishwe kufuata usafi.
Upendo kwa vitu vya kiroho unapaswa kuhimizwa.
Upendo kwa mambo ya kiroho unapaswa uhimizwe kwa watu,
Ndiyo, lazima usisitizwe.
lazima kusisitizwe kwa watu.
Kama ungelikuwa katika neema na katika ujuzi wa ukweli,
Kama ingekuwa katika neema na katika ujuzi wa kweli,
shauku kwa wema na utakatifu wa kweli
shauku kwa wema na utakatifu wa kweli
ni sahihi kwenda pamoja mpaka mwisho.
ingekuwa sahihi kwenda mpaka mwisho.
Lakini ukiishia hapa
Lakini iwapo utaishia hapa, itakuwa sawasawa na bure.
itakuwa sawasawa na bure. Kusudi jema ni sahihi,
Kusudi lolote lililo jema ni sahihi,
lakini itathibitisha kuwa haina faida yoyote kama haitatekelezwa. Anasema kama halitatekelezwa, wengi watapotea wakiwa wanatumaini na kutamani kuwa Wakristo.
litapotea bure, maana wengi watatumaini, lakini pasipokuwa ndani ya Kristo.
Ngoja nirudie hii point. Wengi watapotea wakiwa wanatumainia na kutamani kuwa Wakristo,
Wengi watapotea huku wanatumainia na kutarajia kuwa Wakristo,
lakini hawakufanya jitihada za dhati.
lakini hawakuwa na jitihada zozote za dhati katika maisha yao ya kiroho. Hivyo basi
Hivyo basi watapimwa katika mizani na kukutwa wamepungua.
watapimwa katika mizani ya mbinguni, wataonekana kwamba wamepungua.
Na lazima
Lazima
anasema lazima izoeshwe, akili lazima izoeshwe katika mwelekeo sahihi.
akili zetu zizowezwe katika mwenendo ulio sahihi.
Nitakuwa Mkristo kwa moyo wangu wote.
Nitakuwa Mkristo kwa moyo wangu wote,
Nitajua urefu na upana, urefu na kina cha upendo mkamilifu.
tujue urefu na kina kikamilifu.
Kipengele safi cha upendo kitatanua au kitafafanua nafsi kwa mafanikio ya juu.
Kipengee kitafafanua mambo ya nafsi katika utakatifu
Kwa maarifa yaliyoongezwa
kwa maarifa yaliyoongezeka
kwa mambo ya kimbingu,
katika kuhusu mambo ya kimbingu,
ili yatosheleze kwa ukamilifu.
ili kwamba yatosheleze kwa ukamilifu.
Wengi wanaojiita Wakristo hawana hisia ya nguvu ya kiroho
Wengi wanaojiita kwamba ni Wakristo hawana hisia ya nguvu ya kiroho
ambayo wangeweza kuwa na matamanio
ambayo ingewaletea kuwa na matamanio na ari na uvumilivu ili wapate ujuzi wa mambo ya mbinguni.
na ari na uvumilivu kupata ujuzi wa mambo ya mbinguni.
Au mambo ya Mungu, kama vile unavyopata vitu vichache vya kuharibika vya maisha haya.
au mambo ya Mungu, kama tunavyosaka vitu vinavyoharibika vya dunia hii kwa ajili ya maisha haya.
Umati unaodai kuwa Wakristo
Umati wa wale wanaodai kwamba ni Wakristo
wamelizika kuwa mbilikimo wa kiroho.
wamerithika na wamekuwa wafupi katika kimo cha mambo ya kiroho.
Hawana tabia ya kujijengea kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Hawana tabia ya kusaka kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake kwanza.
Hivyo
Hivyo
utauwa ni fumbo lililofichika kwao.
kwao utauwa ni fumbo lililofichika, wala hawataweza kulielewa fumbo hilo.
Hawawezi kulielewa. Hawamjui Kristo kwa ujuzi wa majaribio.
Hawamjui Kristo kupitia ujuzi wa majaribio.
Waache wanaume na wanawake walioridhika kwa hali zao za umbilikimo na ulema katika mambo ya kimbingu.
Waache wale waliokuwa wafupi kwa mambo ya kiroho katika mambo ya kimbingu,
Ghafla wasafirishwe mbinguni
ili kwamba ghafla wasafirishwe kwenda mbinguni, washuhudie papo hapo
kushuhudia papo hapo. Papo hapo juu hali takatifu ya ukamilifu
hali takatifu ya ukamilifu ambayo
ambayo hukaa hapo kila wakati,
inakaa hapo kila wakati,
kila nafasi iliyojazwa kwa upendo,
kila nafasi ambayo imejazwa kwa upendo,
kila uso ukiangaza kwa furaha,
kila uso unaoangazwa kwa furaha,
muziki wa kupendeza wenye sauti nzuri ya nyuzi au kinubi ukiinuka kwa heshima,
mziki ambao umepigwa kitaalamu wenye nyuzi safi ambao unapigwa
ukiinuka kwa heshima kwa Mungu na Mwanakondoo.
ukiinuka mbele za Mungu na mbele ya mwana kondoo, wimbo wa kombolewa, wimbo wa Musa na wake mwana kondoo, watauimba walioshinda dhambi, wako kando ya bahari ya kioo, wenye vinubi wakiuimba wimbo, ni wimbo, wimbo wenye sifa, taimbwa na wakombolewa.
Naam, naam, naam. Sawa. Amina. Sawa sawa. Olewa.
Je, mimi na wewe rafiki tutakombolewa?
Ni wimbo.
Tuimbe ule wimbo ambao ni wimbo wa Musa na mwana kondoo, wimbo wa wakombolewa ambao utaimbwa na wakombolewa wote, masi kwaya, kwaya ya wengi, ambao tutaimba bila kufundishwa na mwanadamu.
Sawa sawa. Na Mwanakondoo.
Tutajikuta tu tunaimba na hakuna wa kurekebisha mapigo wala wa kuelimisha namna ya kupiga kinanda.
Kwa hiyo mtu kila mtu atakuwa anajua.
Ninatamani siku hiyo rafiki.
Amina, amina. Tuwe pamoja.
Mungu wetu atusaidie.
Amina.
Ehe.
Anaendelea kusema hivi. Anasema kila uso ukiangaza kwa furaha,
Kila uso utaangaza kule mbinguni kwa furaha.
mziki wa kupendeza wenye sauti nzuri ya nyuzi na kinubi ukiinuka kwa heshima kwa Mungu na Mwanakondoo,
Muziki wenye nyuzi safi na sauti tamu ukiinuka dhidi ya uimbaji wa wimbo mbele za Baba na Mwana Kondoo,
na mikondo isiyokoma ya nuru ikitiririka juu ya watakatifu.
na mikondo iliyojaa nuru itatiririka kwa watakatifu. Yaani mafundisho ya kiroho hayatakoma, yatazidi kumiminika kwa watakatifu watakaokombolewa kule mbinguni.
Amina, amina, amina. Kutoka katika uso wake
Tatoka katika uso wa Bwana,
yeye aketie katika kiti cha enzi.
yeye aketie katika kiti cha enzi.
Hebu watu kama hao,
Hebu watu kama hao,
nauliza, wanaweza kujichanganya na umati wa watu wa mbinguni?
watu wa sampuli hii wanaweza kujiunga na watu wa Mungu kule mbinguni, wale wasiopenda mambo ya Mungu wakiwa duniani?
Hapana.
Hapana.
Na kushiriki katika nyimbo zao
Je, watashiriki katika kuimba nyimbo za watakatifu kule mbinguni, wimbo wa Musa na Mwana Kondoo?
na kustahimili usafi wao uliotukuka?
Je, watastahili usafi wa watakatifu wakombolewa uliotukuka kule mbinguni,
Sawa sawa. Anasema unaosafirisha utukufu unaotoka kwa Mungu na Mwanakondoo.
ambao unasafirisha utukufu unaotoka kwa Baba na kwa Mwana Kondoo?
Lo, hapana.
Lo, hapana kabisa.
Mlango wao wa rehema ulikuwa wazi kwa miaka mingi
Waliachwa mlango wa rehema kwa miaka mingi sasa ukawa umekoma, hawana nafasi nyingine tena.
ili wapate kujifunza lugha ya mbinguni,
Walipaswa kujifunza lugha ya mbinguni wakingali duniani, hawakujifunza.
ili waweze kuwa washirika wa tabia ya uungu,
Walipaswa kujifunza tabia ya ushirika pamoja na uungu wa mbinguni wakiwa duniani, hawakutaka.
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Ili waokolewa na uharibifu uliomo duniani, lakini tamaa iliwazidi, hawakuweza kushiriki kikamilifu.
Lakini walikuwa na shughuli zao za ubinafsi
Lakini walizidi kudumu katika shughuli zao za kibinafsi au za ubinafsi, wakashindwa kufanya matakwa na mapenzi ya Mungu.
zenye kushirikisha nguvu za akili zao na nguvu za miili yao.
Mambo yao ya kiulimwengu ndiyo yaliyochukua nguvu zao na Na nguvu zao zote za kimwili.
Wasingeweza kumudu kumtumikia Mungu bila ya kutoa kila kitu na kufanya hili na kufanya hii biashara.
Wasingeweza kuachana na mapenzi ya ulimwengu au mahitaji ya kiulimwengu na biashara zao kwa ajili ya mapenzi ya mbinguni.
Biashara za kidunia lazima zije kwao, lazima zije kwanza na kuchukua nguvu zao bora na wazo lao la muda mfupi.
Biashara za kidunia zilichukua nafasi na akili zao ambazo zilikuwa ni za muda mfupi,
Anasema na wazo lao la muda mfupi ndio nasema ndio inatolewa kwa Mungu.
na wazo lao la muda mfupi ndilo limetolewa kwa Mungu.
Je, hao watabadilishwa baada ya uamuzi wa mwisho?
Je, hao wakifika mwisho watabadilishwa na ule uamuzi wa mwisho?
Yeye aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu,
Aliye mtakatifu malaika wa mwisho anasema azidi kutakaswa.
yule aliye mchafu na azidi kuwa mchafu.
Yule anayetenda uovu atazidishiwa nguvu, atende uovu mara 100% kuliko sasa.
Wakati kama huo unakuja mbele.
Wakati kama huo ndio uko mbele yetu na unakuja.
Amina.
Amina. Twende shuhuda ya 5 rafiki.
Naam.
Shuhuda ya 5, Shuhuda kwa Kanisa volume ya 5, 93 94.
Volume ya 5, 93, 94. Mjumbe wa Mungu anasema ni katika paragrafu ya kwanza, kila tendo haidhuru ni dogo kiasi gani,
Kila tendo, hata kama mwanadamu ataliona kwa macho ya kibinadamu kwamba ni dogo kiasi gani,
lina nafasi yake katika drama au sinema kubwa ya maisha.
ina nafasi yake katika sinema au drama inayokuja kuonyesha ukombozi wa mwanadamu.
Fikiria kuwa tamaa moja ya hamu ya chakula ilileta dhambi katika ulimwengu wetu.
Tukumbuke kwamba tamaa tu ya kula tunda Adamu na mke wake ndiyo ilileta laana na dhambi ambayo inaendelea kuula ulimwengu mpaka leo.
Katunda tu. Na athari zake za kutisha,
Na athari zote za kutisha tunazoziona duniani ni hasara ya kula tunda tu, tamaa ya chakula, uchu wa chakula.
ndoa za wana wa Mungu na binti za wanadamu.
Ndoa za wana wa Mungu wakachanganya kuoana na wanadamu, yani watu wa Mungu, waumini wa kanisa wakaoana na wapagani. Leo ndiyo yanayofanyika.
Na kweli anasema ambazo hazikukubaliwa
Na mambo hayo hayakukubaliwa na mbingu wala hayamo kwenye maandiko, mpagani kuoana na Mkristo.
zilisababisha uasi ambao uliishia katika uharibifu wa ulimwengu
Wanadamu wa Kristo wa zamani walivyofanya hivyo, ikaishia kuleta uharibifu na uangamivu wakati ule wa gharika.
wa gharika. Naam, kitendo cha dharura zaidi cha kujifurahisha kimesababisha mapinduzi makubwa. Hii ndiyo tatizo la sasa.
Kitendo cha muda mfupi tu cha kujifurahisha kwa mambo ya mpito ya duniani kikaleta uangamivu wa gharika. Hayo ndiyo yanayotegemewa sasa katika ulimwengu huu.
Kuna wachache wachache tu ambao ni waangalifu.
Wapo wachache wachache sana ambao ni waangalifu wa mambo ya Mungu, ambao hawezi kuoana na wapagani.
Kila hatua wanayoichukua
Kila hatua wanayopiga au wanayoichukua
inaacha athari ya kudumu,
inaacha athari ya kudumu katika mambo yao ya kiroho, si katika dhamira zao tu, bali katika tabia zao pamoja na tabia za watu wengine, maana watajifunza kutokana na ulivyofanya.
sio tu kwa dhamiri zao na tabia zao, bali pia na za wengine. Fikra hizi zinafanya maisha ya mwanadamu kuwa na hadhi mbaya,
Fikra hizi zinafanya mawazo na nia za wanadamu kuwa katika hali mbaya. Leo msabato anafunga ndoa na mlokole
na watu wameiga.
anayesali Jumapili kabisa, wanafunga ndoa, maana wote wana nembo ya msalaba.
Wanafunga kabisa ndoa.
Kwa hivyo kanisa limefikia hatua hiyo, limekwisha, umefika mwisho rafiki.
Ndio maana yake. Sawa sawa. Niko namalizia hapa. Moyo wangu unaumia
Nabii anasema moyo wake uliumia sana
mchana baada ya mchana,
mchana kila kulipokucha
na usiku baada ya usiku
na kila ilipoingia usiku hadi usiku mwingine, kwa ajili ya makanisa ya Waadventista wa Sabato SDA.
kwa ajili ya makanisa yetu. Wengi wengi wanaendelea, lakini kwa kurudi nyuma.
Wengi wengi wanaendelea, lakini huku wakirudi nyuma wanakuwa wapagani ndani ya majengo ya kanisa na mabenchi ya kanisa.
Njia ya mwenye haki yang'aa zaidi
Njia ya mwenye haki inaendelea kung'aa zaidi na zaidi.
na zaidi.
mpaka siku kamili.
mpaka siku kamili ambayo Bwana wa harusi atakapokuja au marejeo ya Kristo.
Mwendo wao unaendelea kupanda na kusonga mbele, wanaendelea kutoka nguvu hadi nguvu,
Mwendo wao unaendelea kusonga mbele, wakiongezwa nguvu ya imani au nguvu ya kiroho hadi nguvu nyingine.
Kutoka kwa neema hadi neema,
Wanapewa neema baada ya neema nyingine.
na kutoka kwa utukufu hadi utukufu.
Wanahama utukufu huu wakienda kwenye utukufu mwingine.
Huu ndio upendeleo wa makanisa yetu yote.
Huu ndio upendeleo uliopaswa kupatwa na makanisa yetu yote ya Waadventista wa Sabato.
Lakini lo, imekuwa tofauti na wao.
Lakini lo, imekuwa kinyume na kanisa la SDA.
Wanahitaji mwangaza wa Bwana,
Wanahitaji nuru kutoka kwa Bwana.
lazima wakabiliane na matokeo yao.
Lazima wakabiliane na matokeo ya kile walichokichagua.
Najua ninachosema.
Anajua anachokisema nabii.
Wasipokuwa Wakristo kweli kweli,
Kama Waadventista wa Sabato SDA hawatakuwa Wakristo kweli kweli,
watatoka udhaifu kwenda udhaifu,
watatoka katika udhaifu wa kiroho kwenda kwenye udhaifu mwingine zaidi wa kiroho.
migawanyiko itaongezeka.
Migawanyiko ndani ya imani ya Waadventista wa Sabato SDA itazidi kuongezeka. Na kweli imeongezeka.
Imeongezeka kweli.
Ukiangalia pale kuna SDA Reform Movement, hapa kuna wale wengine wanaitwa Tanganyika Sabato, wengine wapo nao wanajiita kwamba ni nani, Light Bearers.
Sawa sawa. Tanga Sabato wengine wanaita Light Bearers,
Wengine nao niliona kule Kenya tena wanaitwa Advent Hope.
Advent Hope, naam. Na wengine CCDRR.
Na sisi hapa ni SDA Remnant, SDA Reformed Remnants, kanisa la saa 11.
Kanisa la saa 11, 7 Remnant, sawa sawa.
Yaani makundi yatazidi kuchomoka kutoka SDA.
11, sawa sawa.
Ndiyo maana ya hilo fungu, kwa sababu yale mapungufu ya kutokuzingatia nuru zinazotolewa kwenye kanisa.
Sawa sawa.
Wanatoka kwa sababu ya kusaka nuru ambazo zimekosekana ndani ya SDA.
Amina.
Lakini watu walipaswa watoke kwenye makanisa yanayosali Jumapili waende kuingia SDA.
Ndio waingie SDA.
Sasa imekuwa kinyume, ndivyo nabii anavyosema kila kunapokucha.
Sawa sawa. Na huu ni unabii umetimia.
Na unabii umetimia rafiki.
Anaendelea kusema hivi, ninachoweza kuambia ni hiki:
Nachoweza nabii kuliambia kanisa ni hiki:
chukueni taa
chukueni taa ambayo ni neno la Mungu, Biblia na roho ya unabii,
ambayo Mungu amewapatia ya mnifuate.
ambavyo ndivyo vifaa viwili alivyovitoa Mungu kwa kanisa la SDA tofauti na makanisa mengine. Kisha wavisome na kuvichunguza, wamfuate Kristo kupitia maandiko hayo kwa gharama yoyote, hata kama itagharimu uhai wetu.
Kwa gharama yoyote. Huu ndio usalama wenu pekee.
Huu ndio usalama wa kanisa pekee.
Muna kazi ya kufanya ili ipatikane,
Tuna kazi ya kufanya ili ukweli huu au nuru hii iweze kupatikana.
na Bwana awasaidie kuifanya, hata kama nafsi imesulubishwa.
Bwana na awasaidie ili kwamba kuifanya, hata kama nafsi imesulubishwa.
Kusanyeni miale ya nuru ambayo imepuuzwa na kukataliwa.
Tukusanyeni maandiko ya roho ya unabii ambayo yamepuuzwa na kanisa la SDA.
Naam. Anasema ikusanyeni kwa upole,
Tukusanye maandiko yale yaliyotupwa na SDA kwa upole ya roho ya unabii, huku tukitetemeka mikono yetu kwa unyenyekevu na kwa hofu.
kwa kutetemeka, unyenyekevu na kwa hofu. Dhambi ya Israeli ya kale
Dhambi ya Israeli waliokuwa wa zamani
ilikuwa ya kuyapuuzia mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwao
walipuuzia mapenzi ya Mungu yaliyokuwa yamefunuliwa kwao kupitia manabii.
na kutafuta njia yao wenyewe
Wakatafuta njia zao wenyewe, wakaachana na manabii na makemeo na maonyo yao,
kulingana na maongozi ya mioyo isiyotakaswa.
kulingana na akili ambayo haikutakaswa na kweli za mbinguni.
Israeli wa leo
Israeli wa leo, Israeli wa kiroho, kanisa la SDA,
wanafuata kwa kasi nyayo zao
wamefata kwa kasi nyayo za Israeli wa kimwili wa zamani. Walivyoanguka ndivyo watakavyoanguka.
na ghadhabu ya Bwana.
Na ghadhabu ya Bwana au hasira ya Mungu, ghadhabu ya Bwana tuna uhakika iko juu yao.
Ghadhabu ya Bwana ni hakika iko juu yao.
Amina.
Amina.
Asante sana mtumishi.
Asante.
Nenda shuhuda hiyo hiyo ya 5 ukurasa wa 100.
Ukurasa wa 100
Nabii alizidi kutoa makemeo.
na ukurasa wa 100, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, paragrafu ya kwanza, anasema mkombozi wetu mwenye huruma
Mkombozi wetu Yesu Kristo mwenye huruma
hahai akiona mapema hatari ambazo zingewazunguka wafuasi wake wakati huu,
ameziona mapema hatari ambazo zingeliweza kulizunguka kanisa la SDA kwa wakati huu tulio nao.
amewapa onyo maalum.
Ametoa onyo maalum kwa kanisa hili la SDA.
Basi jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
Basi jihadharini mioyo yenu kama waumini wa kanisa la SDA kutokulemewa na ulafi na ulevi katika ulimwengu huu.
Siku ile ikawajia ghafla
Na siku ile ya marejeo ya Kristo ikalijia kanisa kwa ghafla,
kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia yote.
kama mtego unavyo nasa, kwa kuwa hivyo ndivyo itakavyowajilia watu wale wasiomjua Mungu wanaokaa katika sayari hii, isiwakute na watu waliowahi kumjua Mungu wakamuacha SDA.
Amina, amina. Basi kesheni ninyi kila wakati
Basi kesheni kila wakati, ni kukesha huku tukiomba,
mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakapotokea,
ili kwamba haya yatakapopata kutokea tupate kuokoka kutoka kwayo,
na kusimama mbele za mwana wa Adamu.
na tusimame mbele ya marejeo ya Kristo, mbele ya mwana wa Adamu.
Ikiwa kanisa litafuata mwenendo sawa na ule wa ulimwengu,
Ikiwa kanisa litafata mwenendo unaofanana na ule wa ulimwengu,
watashiriki hatima hiyo hiyo,
wao watashiriki hatima ile ile ambayo itaupata ulimwengu sio mjua Mungu.
na kwa vile wamepokea nuru kubwa,
Na kwa vile wamepewa nuru kubwa ambayo haikupewa kanisa lolote duniani tangu Adamu mpaka wakati huu ya Biblia na roho ya unabii,
adhabu yao itakuwa kubwa kuliko ile ya wale wasiotubu.
adhabu yao itakuwa kubwa kuliko wale watu ambao hawakupewa hiyo nuru ya roho ya unabii na Biblia, wa madhehebu mengine na wapagani.
Anaendelea kusema, sisi kama watu tunaokiri kuwa na ukweli mbele ya watu wengine
Sisi ambao Waadventista wa Sabato SDA tunaokiri kwamba tuna ukweli kuliko madhehebu mengine ya ulimwengu katika ulimwengu huu,
duniani, basi maisha yetu na tabia zetu zinapaswa kuwa sawa na imani hiyo.
basi tuishi kulingana na namna ambavyo tunaamini katika imani hiyo. Tabia zetu na mienendo yetu na maisha yetu ya kila siku vifanane na kweli tulizokwisha kupewa.
Amina. Kwa wasiomcha Mungu kutakuwa na maelewano ya udanganyifu
Kwa wale wasiomcha Mungu wataelewana katika udanganyifu
ambayo kwa sehemu yameficha ugomvi endelevu
ambao kwa sehemu watakuwa wameficha ugomvi endelevu katika upinzani wao wa nuru za Mungu
katika upinzani wao juu ya mapenzi na ukweli wa Mungu.
juu ya mapenzi na kila ambacho Mungu amekikusudia kwa kanisa.
Wameungana wakati katika mambo mengine yote
Wameungana katika mambo mengine yote,
wamefarakana kwa chuki,
lakini wamefarakana kwa chuki, uadui, wivu na ugomvi mbaya.
uadui, wivu na ugomvi mbaya. Chuma safi, uchafu, vyote vimechanganywa pamoja kiasi kwamba
Chuma safi na uchafu wote vimechanganywa katika kanisa la SDA kiasi kwamba
ni jicho la utambuzi tu la Mungu asiye na kikomo linaloweza kuvitofautisha.
jicho la Mungu tu lisilo na ukomo lenye utambuzi ndio linaweza kutofautisha, lakini mwanadamu hawezi kutofautisha. Wanaona mambo yote ni sawa.
Ndio maana leo unakuta kweli
Hata ukiwaambia kanisa limeanguka, wanaenda kuchungulia jengo kwamba hivi kanisa letu linaufa.
wanaandika,
Hawajui kanisa ni watu, wanafikiri kanisa ni jengo.
yaani ukiona nini SDA tayari wanasema hapa ndo.
Ndio kwenyewe.
Kwa hiyo huwezi kutofautisha. Anaendelea kusema lakini sumaku ya maadili ya utakatifu
Sumaku inayohusiana na maadili na utakatifu na ukweli
na ukweli itakivuta chuma safi.
itavuta chuma kilicho safi miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Maana yake watatoka, hawataendelea kukaa SDA.
Ndio.
Na hata wewe usumaku huo wa mbingu ndio umekunyofoa kutoka mule, ulionekana utapotelea mule, na mimi pia nilionekana nitapotelea mule.
Unaona yani sawa sawa. Amina. Kwa hiyo sumaku ilipokuja ikafanya hivi, ikanasa chuma ikaacha.
Usumaku wa kimbingu umevuta chuma, umeacha maplastiki. Haleluya.
Amina. Ngoja nimalizie hii point. Lakini sumaku ya maadili ya utakatifu na ukweli itakivuta chuma safi huku ikiusukumiza mbali uchafu na bandia.
Ukweli utakapoingia kwa wale walio wakweli wa Mungu watatoka SDA kama usumaku inavyovuta chuma ikaacha takataka zingine ambazo hazivutwi na sumaku.
Amina. Sawa sawa. Amina.
Naenda ukurasa wa 675 kitabu hicho hicho, shuhuda ya tano, shuhuda hiyo hiyo ya tano, ukurasa wa 675 twende na 676 kurasa mbili,
675. 675.
676. Nabii aliendelea kulikemea kanisa la SDA
675 na 676.
na 676.
Mjumbe wa Mungu anasema, nitaanzia paragrafu ya kwanza. Nitaanzia paragrafu ya kwanza hapo. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: hebu shuhuda zihukumiwe kwa matunda yake.
Hebu shuhuda zihukumiwe kwa matunda yake.
Anasema roho ya mafundisho yake ni ipi?
Roho ya mafundisho yake ni ipi?
Matokeo ya ushawishi wake yamekuwa yapi?
Matokeo ya ushawishi wake yamekuwa ni yapi?
Wote wanaotamani kufanya hivyo wanaweza kujijulisha wenyewe na matunda ya maono haya
Wote wanaofanya katika haya wanaweza kujihusisha kupitia maono haya
kwa muda wa miaka 17.
kwa muda wa miaka 17 ya kanisa.
Mungu ameona inafaa kuziacha ziwepo na kuziimarisha dhidi ya upinzani wa majeshi ya shetani
Mungu ameziacha shuhuda zidumu kuwepo na ziimarishwe dhidi ya mapinzani ya shetani
na ushawishi wa mashirika ya kibinadamu
na ushawishi wa mashirika ya kibinadamu ambayo yanajiita ni makanisa ya Mungu,
ambayo yamemsaidia shetani katika kazi yake.
ambayo si makanisa ya Mungu bali ni mashirika yanayomsaidia shetani katika kufanya uwakala wake.
Anaendelea kusema katika paragrafu ya pili, mara nyingi shuhuda hupokelewa kikamilifu,
Mara nyingi shuhuda kwa kanisa zimekuwa zikipokelewa kwa ukamilifu.
dhambi na anasa huvunjwa
Dhambi na anasa ndivyo zinapovunjwa
na matengenezo yanaanza
na matengenezo huanza
mara moja kupatana na nuru ambayo Mungu ameitoa.
mara moja kufuatana na nuru ambayo Mungu anakuwa anaitoa kupitia shuhuda hizo.
Mara nyingine dhambi hupendekezwa na kufurahiwa,
Mara nyingine ndipo dhambi inapendekezwa na kufurahiwa na kanisa.
shuhuda ukataliwa,
Shuhuda za kanisa zinakataliwa na kanisa,
na udhuru mwingi ambao sio wa kweli hutolewa kwa wengine
na udhuru ulio mwingi unatolewa kwa wengine kuhusu hizi shuhuda,
kwa sababu ya kukataa kuzipokea.
kwa sababu wamekataa kuzipokea shuhuda kwa kanisa zilizotumwa kwa ajili ya kulionya.
Sababu ya kweli haijatolewa.
Sababu ya kweli ya kukataa shuhuda kwa kanisa haijatolewa na kanisa la Adventista wa Sabato
Ni ukosefu wa ujasiri wa kimaadili
ni ukosefu wa ujasiri wa kimaadili,
na nasema nia kuimarishwa na kudhibitiwa na Roho wa Mungu,
nia kuimarishwa na kuthibitiwa na Roho wa Mungu au kutawaliwa na Roho wa Mungu, ili waache tabia mbaya.
kuacha tabia mbaya.
Shetani
Shetani anao uwezo wa kupendekeza mashaka
anao uwezo wa kupendekeza mashaka,
na kuunda pingamizi kwa ushuhuda ulio wazi
anaweka upingamizi kwa shuhuda ambazo ziko wazi,
anaotuma Mungu,
ambao Mungu ameutuma shuhuda hizo, amezituma kwa ajili ya kanisa lake.
na wengi hudhani kuwa ni wema.
Wengi wanaendelea kujidhania kwamba ni wema,
Alama ya akili ndani yao
alama ya akili ndani ya akili zao,
kutokuamini na kuuliza maswali na kubishana.
kutokuamini shuhuda, kuhoji kuhusu shuhuda na kupishana kuhusu shuhuda.
Wale wanaotaka kuwa na mashaka watakuwa nayo ya kutosha.
Wale ambao wametia mashaka katika shuhuda kwa kanisa watakuwa na mashaka ya kutosha.
Mungu apendekezi kuondoa nafasi zote za kutokuamini.
Mungu hawezi kuwaondolea nafasi zao za kutokuamini, atawaongezea ili waendelee kuwa na mashaka zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Anasema kama makosa yanadhihirika miongoni mwa watu wake
Kama makosa yanaonekana wazi mbele ya kanisa la SDA
na watumishi wa Mungu wakiacha bila kujali,
na wa mapasta ambao ni watumishi wa Mungu kwenye kanisa la SDA wakashindwa wakaacha kujali,
hakika wao anasema wao humtegemeza na kumhesabia haki mtenda dhambi,
wao humtegemeza, wanamhesabia haki mtenda dhambi baada ya kumhesabia haki mwenye haki.
na wako sawa na yeye kama wako sawa na yeye kwa hatia, na watapokea ghadhabu ya Mungu.
Mapastasi hao wanaopendekeza na kupendelea dhambi na wadhambi watakuwa na hatia hiyo hiyo na watakunywa kikombe kimoja na wadhambi hao wanaowapendelea.
Kamwe hapata kuwa na haja kubwa ya maonyo na karipio la uaminifu
Hawatakuwa na haja ya makaribio na maonyo kwa kuwa wao waaminifu
kuliko wakati huu sasa.
kuliko wakati huu ambao maonyo na makemeo mengi yametolewa kwenye kanisa. Sasa
Shetani ameshuka kwa nguvu nyingi,
Shetani ameshuka kwenye kanisa akiwa na nguvu nyingi, akijua ya kwamba wakati wake ni mfupi sana.
akijua ya kuwa wakati wake ni mfupi. Anaujaza ulimwengu kwa hekaya za kupendeza.
Anaujaza ulimwengu na hadithi za kupendeza. Hekaya ni hadithi,
Naam, na watu wa Mungu wanapenda kusikia mambo laini yakisemwa kwao.
na watu wa Mungu wanapenda waambiwe mambo laini, hawataki dhambi zao ziguswe au mahubiri machungu yanayogusa madhambi walio nayo.
Sawa sawa. Anasema nilionyeshwa kwamba watu wa Mungu wanapaswa kuchukua juhudi madhubuti kufukuzia mbali giza linaloingia ndani.
Watu wa Mungu wanapaswa wakati huu waendelee kutia juhudi katika kufukuzia mbali uovu katika maisha yao.
Amina.
Umemaliza?
Naam.
Angalia 210 kitabu hicho hicho, Shuhuda ya 5.
210, mjumbe wa Mungu anasema hivi. Ni katika 210 itaanzia paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema maombi ya dhati
Maombi ya dhati
Ya wachache
ya watu wachache ndani ya kanisa la SDA walio waaminifu hayatapita bure.
hawa waaminifu hayatakuwa bure. Wakati Bwana atakapokuja kama anasema kama mlipiza kisasi,
Wakati Bwana anapokuja kama mlipa kizazi kwa kanisa lake,
atakuja pia kama mlinzi wa wale wote ambao wamehifadhi imani katika usafi wake
wakati huo atakuja kama mlinzi kwa wale ambao wamehifadhi imani yake iliyo safi katika maisha yao ya kiroho,
na wakajiweka bila doa kutoka ulimwenguni.
wale waliojiweka bila doa la kiulimwengu katika maisha haya.
Ni wakati huu ambapo Mungu ameahidi kulipiza kisasi kwa ajili ya wateule wake ambao humlilia mchana na usiku,
Huo ndio wakati ambapo Kristo atakuja kulipiza kisasi kwa watu wake ambao wameteswa na kwa wale walio waaminifu wa kweli,
ingawa anavumilia pamoja nao.
ingawa anazidi kuvumilia pamoja nao.
Amri ni hii: pita katikati ya mji, katikati ya Yerusalemu.
Amri ni hii. Huyo ni malaika wa mapigo saba, anaambiwa aanze na Yerusalemu.
Naam.
Yerusalemu ni nini? Kanisa la Mungu.
SDA.
Aanze na SDA.
Utie alama juu ya vipaji vya nyuso za watu wanaougua na wanaolia.
Angalia wale wanaolia na kutubu wakililia ulimwengu na kanisa, awatie alama inayowatofautisha kama wakati ule wa Misri walipokuwa wanataka kuuawa, damu ili iliyowekwa kwenye miimo ya milango, ili malaika awe ana overjump asiingie kwenye nyumba iliyopakwa damu.
Naam. Alivyokuwa anaweka nani alama ya damu kwenye miimo ya marango. Sawa sawa.
Hali kadhalika Roho wa Mungu sasa anazidi kuweka alama kwa watu wa Mungu wale wanaolia, wanapoona kanisa linavyozidi kuchafuka na ulimwengu unavyolimeza kanisa, hao ndio watatiwa alama na Roho Mtakatifu, ili wakati wa mapigo waepuke wasiuawe.
Damu sawa sawa. Ndio. Namina. Naam, walikuwa wamekemea,
Wamekemea dhambi za kanisa na za ulimwengu, wameshauri kanisa na ulimwengu,
kushauri na kuwasihi wengine ambao walikuwa wakimvunjia Mungu heshima.
na hata wameshauri wale waliokuwa wanamvunjia Mungu heshima wakijiita ni watu wa Mungu.
Walitubu na kunyenyekea mioyo yao mbele yake,
Walitubu na kunyenyekea mioyo yao mbele zake, lakini
lakini utukufu wa Bwana ulikuwa umeondoka Israeli.
utukufu wa Bwana ulikuwa tayari umekwisha kuondoka katika Israeli.
Ingawa wengi bado waliendelea na taratibu au kawaida za dini, lakini nguvu na uwepo wake havikuwepo.
Waliendelea kudumu kuimarika, wakihubiri, wakifundisha, wakifanya mikutano na makongamano kama kanisa la SDA, kama kanisa la Mungu, lakini nguvu za Mungu na Mungu zilishaondoka ndani yao, havipo.
Hakuna. Sasa makambi ni mengi, kila kitu kinaendelea.
Hey, kila kitu vya ovyo. Siku ya Sabato ndio wanachinja ng'ombe wale nyama.
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato
Kisha sana.
wanasema ni sherehe.
Na hiyo hata nani ilifanyika hata kule Kenya.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Twende Shuhuda ya 4 396
Shuhuda ya 4 396. Shuhuda ya 4 396. Shuhuda ya 4 nitaanzia paragrafu ya kwanza 390 na ngapi?
na 6.
96. Naam. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: dini ya mtindo
Dini ya mtindo, yani ya miigo,
inapaswa kuogopwa kwa kuwa ndani yake hakuna mwokozi.
ni ya kuogopa, kwa kuwa ndani ya dini ya mitindo hakuna mwokozi. Hivi unafahamu mitindo iliyomo kwenye SDA, hasa kwenye mavazi?
Mingi ni mingi mingi.
Huyu anakuja na la kwake, watu wanalichungulia, ah, ndivyo ameshona na mimi nitashona hivi. Kwa hivyo dini ya mitindo, hebu rudia hapo rafiki.
Dini ya mtindo inapaswa kuogopwa
Dini ya mitindo inapaswa kuogopwa na wale wanaotaka kwenda mbinguni.
kwa kuwa ndani yake hakuna mwokozi.
Ndani ya dini hiyo hakuna mwokozi, yani Yesu hayumo kwenye kanisa la namna hiyo.
Hotuba za wazi,
Hotuba za wazi zinazotolewa kwenye madhehebu za ukaribu, za kina na za kivitendo
za ukaribu, za kina na za kivitendo zilitolewa na Kristo.
zilitolewa na Kristo.
Mabalozi wake wanapaswa kufuata mfano wake katika kila hotuba.
Mabalozi wake wanapaswa wakati wanapotoa hotuba wajifunze mfano huo wa Kristo.
Kristo na Baba yake walikuwa wamoja.
Kristo na Baba wa mbinguni walikuwa wamoja.
Mahitaji yote ya Baba Kristo aliyaridhia kwa uchangamfu.
Maridhiano yao kwa mambo yote ambayo Baba alikuwa amepanga walikubaliana kikamilifu.
Alikuwa na nia ya Mungu.
Yesu alikuwa na nia ya Mungu.
Mwokozi alikuwa muundo kamilifu.
Mwokozi Yesu alikuwa ni muundo kamilifu.
Yehova alidhihirishwa katika yeye.
Yehova alizidi kudhihirishwa katika kupitia Yesu.
Mbingu zilihifadhiwa katika ubinadamu,
Mbingu zikawa zimehifadhiwa katika ubinadamu wa Yesu,
na ubinadamu ulifunikwa katika kifua cha pendo usio na mwisho.
na ubinadamu wa Yesu ukafunikwa katika kifua cha upendo cha Baba wa mbinguni. Kama
Kama wachungaji watanyenyekea
iwapo wachungaji mapastors wa SDA watakuwa wanyenyekevu wakinyenyekea katika miguu ya Yesu,
katika miguu ya Yesu, hatimaye watapata mitazamo sahihi kuhusu tabia ya Mungu na hivyo wataweza kuwafundisha na wengine pia.
hatimaye watapata tabia kamilifu ya Kristo, nao watapata kuwa kielelezo kwa wale wanaowasimamia katika makanisa, ili wapate kujifunza namna ya unyenyekevu kutoka kwao.
Baadhi wanaingia katika huduma pasipokuwa na upendo wa kina kwa Mungu.
Wengine wanaingia katika huduma hii ya upasta wa kanisa pasipokuwa na upendo kamili kwa Mungu,
Na wengine pia.
na wengine pia na wanadamu wenzao pia
Baadhi wanaingia katika huduma pasipokuwa na upendo wa kina kwa Mungu na kwa wenzao, ubinafsi na kujifurahisha
wanadumisha ubinafsi na kujifurahisha kama viongozi wa kanisa.
vitadhihirishwa katika maisha yao.
Vyo ndivyo vinavyodhihirishwa katika maisha yao ya kila siku.
Na wakati ambao walinzi hawa wasio wakifu na wasio waaminifu
Wakati walinzi hao wasio waaminifu wanapojitumikia baadaye kumtumikia Mungu,
wanapojitumikia wenyewe badala ya kulilisha kundi na kuhudumu katika shughuli zao za kichungaji, watu wanaangamia kwa kukosa maelekezo sahihi.
watu watazidi kupotea kwa sababu wamekosa maelekezo sahihi kutoka wachungaji hao wenye ubinafsi wanaojipendelea.
Amina.
Kitabu chetu cha mwisho kitakuwa ni Shuhuda ya Pili, ukurasa wa 166. Bado hatujakamilisha maonyo ya mwaka 1882, tutarudi tena kwenye kipindi kinachofuata.
Bado
Shuhuda ya Pili 166 ndicho kitakuwa kitabu chetu cha mwisho kwa wakati huu, lakini tutaendelea kuonyesha namna makemeo na maonyo haya yalivyotolewa kwa mwaka huu 1882 kwa kanisa la SDA.
166 mjumbe wa Mungu anasema hivi: ushawishi wa marafiki wasioamini,
Ushawishi na marafiki wasioamini, yani wapagani,
kaka na dada eni,
kaka na dada zetu ambao tulizaliwa nao,
ina waathiri zaidi kuliko mjuavyo.
inazidi kutuathiri sisi kama watu wa Mungu kuliko tunavyojua.
Anasema hawawaletei nguvu,
Hawaleti nguvu za kiroho kwa watu wa Mungu, bali wanatudumisha katika giza la kiroho.
bali giza, giza na kutokuamini.
Tunatiwa katika giza la kutokuamini kweli za mbinguni.
Mnayo kazi binafsi kila mmoja
Kila mmoja anayo kazi binafsi
katika shamba la Bwana.
katika shamba la Bwana ambalo ni kanisa au kazi ya Injili.
Mumefikiri na kujali kupitiliza sana nafsi zenu.
Tumejali na kufikiri kuhusu nafsi zetu zaidi ya kazi ya Mungu.
Wekeni mioyo yenu katika utaratibu na kisha muwe na bidii.
Tuweke mioyo yetu katika utaratibu, yani akili zetu katika utaratibu, kisha tutie bidii katika kazi hii ya Injili.
Uliza, Bwana, unataka mimi nifanye nini?
Uliza Bwana, unataka nifanye nini Bwana kupitia Biblia na roho ya unabii?
Amina. Mungu anataka toka kwenu bidii ya kumtafuta.
Mungu anataka kutoka kwetu bidii ya kumtafuta katika kweli zake, Biblia na roho ya unabii.
Anapendekeza mjichunguze mioyo yenu wenyewe
Anapendekeza tuchunguze akili zetu, mioyo ni akili, akili zetu wenyewe.
kwa makini
Tuwe makini katika kujichunguza,
kugundua yote yanayozuia uuzaji wenu wa matunda mengi.
tuone namna ambavyo tunaweza kukuza ukuzaji wetu wa mambo mengi ya kiroho katika maisha yetu.
Anasema mjichunguze mioyo yenu wenyewe kwa makini kugundua yote yanayozuia uzaaji wenu wa matunda mengi.
Tuangalie kinachozuia kuzaa matunda ya kiroho Yapasayo toba katika maisha yetu,
na kile ambacho kitabakia.
na kile kitakachobakia
Kinachosababisha msiwe na roho wa Mungu zaidi
ambacho kinasababisha Roho wa Mungu asiwemo ndani yetu zaidi.
ni hambebi kwa furaha msalaba wa Kristo.
Hatubebi kwa furaha msalaba wa Kristo, si msalaba wa kuchonga wala wa kuchora, bali mateso pamoja na kazi hii ya Injili.
Hapana. Katika maono ya mwisho niliona mlidanganywa kutokana na nguvu ya kupenda kwenu dunia,
Nabii anasema katika maono yake ya mwisho alionyeshwa namna ambavyo kanisa la SDA lilivutiwa na mambo ya kidunia likaongolewa na ulimwengu.
shughuli za maisha haya
Shughuli za kujipatia mahitaji ya kila siku ya maisha haya
na udanganyifu wa mali
na udanganyifu wa kuendelea kusaka utajiri
vinasonga neno na mnakuwa hamzai matunda.
vimesonga-songa neno la Mungu kiasi kwamba matunda ya kiroho hayaonekani katika maisha yetu.
Mungu anatutaka tuzae matunda mengi.
Mungu anatutaka tuzae matunda mengi ya kiroho, yani tuongoe roho nyingi, ndio matunda.
Amina. Hatatoa amri pasipo kuzipa nguvu ya kufanya kazi zake.
Hata tupatia nguvu tofauti na nguvu za kuifanya kazi yake.
Hatafanya sehemu ya kazi yetu wala yeye kutaka tufanye yake.
Hata taka afanye kazi yetu ambayo inatupasa kama wanadamu, wala si tufanye kazi ya Mungu inayompasa yeye kama Mungu.
Ni Mungu afanyaye kazi ndani yetu,
Ni Mungu anayefanya kazi kupitia ndani yetu,
lakini lazima tufanyie kazi wokovu wetu wenyewe kwa hofu na kutetemeka.
lakini kwanza tufanye kwa nguvu kazi ya kutafuta kuchuchumilia wokovu wetu binafsi.
Imani kama haina matendo imekufa.
Imani bila matendo imekufa. Yaani kama unaamini lakini matendo yako yanapingana na kile unachokiamini, ni sawa na bure, hakuna kitu.
Ikiwa yenyewe
Ikiwa yenyewe imani bila matendo imekufa,
imani lazima iwe endelevu kwa matendo.
imani inaendelezwa kwa njia ya matendo.
Anasema wafanyaji wa matendo wanahesabiwa haki mbele za Mungu.
Wafanyaji wa matendo ndio wanaohesabiwa haki mbele za Mungu.
Hampendezi Mungu katika kuzungumzia umaskini,
Hampendezi Mungu pale tunapozungumzia umaskini tulio nao,
ili hali mnayo tele,
ili hali tunayo tele,
ili hali mnavyo tele, vyote mnavyomiliki ni mali yake.
tunavyo vitu tele. Vyote tunavyovimiliki katika maisha haya ni mali ya Bwana,
Bado ameona vyema kuwafanya nyie wakili wa hiyo kwa muda mfupi.
bali anazidi kutufanya sisi tuwe wakili wa mali tulizo nazo humu duniani kwa muda mfupi.
Anawajaribu na kuwathibitisha. Je, mtavumiliaje mtihani? Anataka ya kwake na faida.
Anatuvumilia, lakini wakati atahitaji tutatoa kile tulichokipata cha faida kutokana na mali tulizopewa za ulimwengu alivyotulinda.
Mmekaza macho yenu juu ya kile mlichotoa kwa mipango mbalimbali na kinaonekana kikubwa kwenu.
Tunakaza macho yetu kwa zaka na sadaka tunazotoa, na tunaonekana tunaona kwamba tumetoa kikubwa mno.
Sawa sawa. Lakini mungefanya mengi zaidi na zaidi.
Tulipaswa kufanya mengi zaidi ya hayo.
Mungepanua mioyo yenu na mikono yenu ingetolewa kwa kusudi la Mungu
Tungepanua akili zetu, basi mikono yetu ingenyoosha kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoharibika.
na kwa wahitaji.
Na kwa wahitaji tungewapa nguo, tungewapa chakula, tungewapa maji ya kunywa, tungewajengea wasio na makazi.
Mngekuwa mmefanya si zaidi ya wajibu wenu na mngekuwa na furaha zaidi.
Tungefanya zaidi ya wajibu wetu na tungekuwa na furaha mbele za Mungu na katika maisha yetu.
Bwana ana wito juu yenu
Bwana ana wito juu ya kanisa
kuleta sadaka madhabahuni
kuleta sadaka katika madhabahu yake,
na sio kushikilia katika kufikiwa tu,
si kushikilia katika kufikiwa tu,
lakini iwekwe katika madhabahu.
wekwa katika madhabahu ya Bwana.
Madhabahu hutakasa sadaka wakati inapowekwa juu yake na sio kabla.
Madhabahu inatakasa wakati sadaka inapowekwa pale, wala si kabla sadaka haijawekwa pale.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Mungu atubariki sana.
Tutakapokutana katika vipindi vinavyoendelea, tutazidi kuangalia maonyo na makemeo haya yalivyozidi kutolewa. Bado tuko mwaka 1882.
82. Amina.
Mwenyekiti, ni kukabidhi usukani kwa ajili ya kufunga na kuhitimisha kipindi hiki.
Bwana aendelee kuwabariki sana wapendwa watazamaji. Nafikiri mnaendelea kubarikiwa na kipindi hiki, lakini pia mimi ni waombe ya kwamba unapokuwa unasikiliza, angalau unakuwa na kalamu na daftari, unakuwa unanukuu kile ambacho mwalimu anakisema, quotation zote za roho ya unabii ambazo anakuwa anazitamka hapo unaziandika, ili kwamba unapokuwa unataka kumpatia mwenzako ushahidi, unampatia kupitia roho ya unabii, unampatia ushahidi. Sasa pamoja na hayo pia Niwaombe msiache kushare kwa wengine, lakini pia kulike ujumbe na ujumbe huu, lakini pia kusubscribe ili muendelee kuwa wanafamilia wa channel hii ya Kanisa Saa 11. Itakapoturushwa video mtandaoni huko inakufikia kwa muda sahihi. Mungu aendelee kuwabariki sana. Pia kama una swali usisite kuuliza, maana unapouliza ndipo unapopata namna ya kuelewa zaidi. Bwana awabariki sana. Pia mwalimu, Bwana akubariki sana.
Pia waalike marafiki zao wasio wenyewe wawaambukize chachu hii ili tuende wote mbinguni.
Naam. Amina. Amina sana. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Haya mambo wakati mwingine huwezi ukaelewa pale utakapokuwa unajifunza tu kigumu kigumu. Uwe mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, haya tunayojifunza hapa utayachukulia kwa userious na utafunguka. Mungu akubariki sana unapoendelea kutufuatilia. Nafikiri tupige magoti tuombe tunapohitimisha kipindi hiki. Tuombe.
Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tumesimama hapa kama chombo mikononi mwako, na wewe mwenyewe umetutumia kadri ulivyokusudia, mimi na mwenyekiti wangu Anaeli. Uendelee kututumia kwa vipindi vingine vilivyosalia. Ni wapenzi wasikilizaji wetu mahala popote pale walipo, wanapotuona na kutusikia, waendelee kufuatilia vipindi hivi, kisipotee kipindi hata kimoja, na pia wawe na madaftari yao na kalamu, wakinukuu kila andiko na kwenda kulihakikisha kama ndivyo lilivyo, ili kwamba Baba wajue kwamba hizi ndizo kweli zinazotolewa, ni pale watakapoandika na waende wahakiki katika vitabu walivyo navyo, maana vinafanana. Alafu wajue kwamba wewe ndiye unayenena kupitia maandiko haya ya Biblia na roho ya unabii kwa ajili ya kanisa lako. Tunakukubali, tunaendelea kujiweka mikononi mwako wakifu mpaka kipindi kingine kitakachofuata. Tubariki, utulinde na kututunza katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Amina. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.